Kimsingi tangu jana kama ambavyo aliwaeleza wakili mwenzetu senior Dr. Nshala, alisema Lissu ameweka mapingamizi akionyesha mahakama kwamba haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii kwa sababu utaratibu ule wa chini wa komito haukufata sheria, na kama haukufata sheria maana yake ni kwamba hiyo kutokufata sheria inafanya kesi hii isiwe na maana au isiwe na uwezo wa kuja kusikilizwa hapa. Kwa hiyo ni kama vile mahakama haina uwezo wa kisheria wa kuweza kusikiliza kesi ambayo imekosewa kule chini. Na ni nini hasa ambacho tunasema imekosewa kule chini? Kama mlikuwa mnafuatilia, ni kwamba Lissu anasema kwanza kwenye proceeding kulikuwa na irregularity mbalimbali. Kwa mfano hakimu wa chini alikuwa anaahirisha kesi ile bila kutoa sababu za kuahirisha, wakati sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya nchi yetu inasema unapokuwa unaahirisha lazima kuwe na sababu ya msingi, lakini pia utoe sababu ya kuahirishia kesi hiyo. Sasa kesi ilikuwa inaahirishwa kule lakini bila sababu za msingi. Na kama mlifuatilia jana, Lissu alikuwa anaeleza kwa kirefu tarehe na sababu zilizopelekea kuahirisha kwamba sio sababu za msingi. Lakini kingine ambacho alikuwa analalamikia ni kupewa nyaraka ambayo kimsingi alisema yeye anaona imegushiwa kwa sababu haiendani na ile ambayo iko kwenye mfumo wa mahakama. Na kingine amelalamikia kwenye nyaraka nzima za komito kuna baadhi ya nyaraka muhimu ambazo alitakiwa kupewa kama proceeding lakini hajapewa. Mfano mzuri, amepewa maamuzi tu, yani ruling, maamuzi madogo ya kuhusu mashahidi wa siri, lakini hakupewa yale maombi ambayo ndio yalipelekea kutolewa huo uamuzi, na hakupewa ile proceeding, ule usikilizaji wa hayo maombi Mahakama Kuu. Sasa unakuja kujiuliza kwa nini wametoa ruling tu ndio wakaiweka kwenye lile bando la komito, lakini wakaacha kumpa yale maombi ya msingi ambayo yangeweza kuonyesha viapo vya wale watu walioomba na kuweza kuthibitisha kama kweli kulikuwa na swala linalohitaji usiri au tu ni namna imetumika ili kuhakikisha wanasakамventi haki ya mtuhumiwa. Lakini pia kitu cha kingine ambacho anakilalamikia ni kwamba kwenye kusikiliza siku ya komito ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo upande wa jamhuri unatakiwa kusoma mashahidi takaokuwa nao, vielelezo takaokuwa navyo na kila kitu. Naye Lissu alikuwa na haki hiyo ya kusoma, ya kusema nitakuwa na mashahidi hawa, nitakuwa na nyaraka hizi, nitakuwa na kitu hiki. Lakini ni bahati mbaya kwamba upande wa jamhuri waliruhusiwa kutaja kila kitu watakachokuwa nacho, walisoma kila nyaraka na kila kitu. Lakini Lissu alipofika wakati wa kusema atakuwa na mashahidi fulani na kadhalika, hakuruhusiwa. Kwa mfano, Lissu akiwa pale alisema moja ya mashahidi wake atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, atakuwa ni makamu, yani Dr. Isdor Mpango, pamoja na waziri mkuu. Lakini hayo mambo au mashahidi hao hawajawekwa kwenye komito, na ilitakiwa waweke kwa sababu kwa mujibu wa sheria hakimu anachotakiwa kufanya ni kurekodi na kumsomea kile ambacho mtuhumiwa amesema, sio kumpangia kwamba hiki kiingie hiki kisiingie. Kwa sababu ndugu waandishi wa habari, mnatakiwa mfahamu kwamba kosa hili la uhaini ni ndo kosa kubwa katika nchi, na ndio kosa ambalo liko mpaka ndani ya katiba yetu chini ya ibara ya 28. Sasa na ni kosa ambalo unalifanya dhidi ya nchi kwa viongozi wakubwa wa nchi au kwa mihimili mikubwa ya nchi, ambao nikisema mihimili mikubwa naeleweka kwamba namaanisha bunge, inaweza kawa bunge, inaweza kawa serikali au inaweza kawa mahakama. Na kama nikisema viongozi wakubwa tunamaanisha rais, tunamaanisha makamu, tunamaanisha mawaziri wakuu. Sasa Lissu anasema hawa ndio watakuwa mashahidi wangu kwamba mimi sijatenda hili kosa. Wewe unakataa kuandika. Unapokataa kuandika maana yake umemnyima haki yake ambayo kwa mujibu wa sheria inataka iwe hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kutokuandika na mambo mengine ambayo sitayasema hapa nilikuwa ni kinyume cha sheria, na hiyo inataka kuonyesha kama vile komito haikufanyika kabisa. Na bahati nzuri kama mmesikia wakili wa serikali kuna vitu vingi amekubali kwamba hivyo havipo, lakini anatetea tu kwamba lakini hivyo haviwezi kuondoa ule uhalali wa ile komito. Sasa hicho ndicho ambacho mahakama baada ya pande zote kuwasilisha hoja zao itatakiwa iamue kama hiyo komito ilikuwa sahihi ama haikuwa sahihi.
Maombi ya Lissu ni kwamba yeye anachoomba ni yale mashtaka au hiyo komito ifutwe, na kama ikifutwa maana yake aachiwe huru. Sasa kesi itaendelea kesho tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 3 asubuhi.
Unapopewa mamlaka sio kwamba unakuwa na haki kubwa zaidi kuliko watu wengine. Unakuwa umepewa wajibu zaidi kuliko watu wengine. Una wajibu wa kusikiliza kila mtu. Una wajibu wa kutendea kila mtu haki. Sio kwamba wewe unakuwa Mungu. Na katika hili nataka kuwa-address vyombo vyetu vya dola, polisi, IGP na jeshi lako. Mamlaka mliopewa na katiba yetu haiwafanyi nyie muwe binadamu kuliko sisi. Inawafanya tu kwamba mtutendee haki sisi ambao tuko hapa kama Watanzania, kwa sababu sisi ni walipa kodi. Hatufurahishwi hata kidogo na mambo wanayofanyiwa wanachama wetu wanapokuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wetu. Watu wanapigwa hapa, wanasukumwa sukumwa, ukumbi unajazwa polisi, mwisho wake wanaenda kulala tu humo ndani, kwa sababu hawana interest yoyote na hii kesi. Wanaenda wanaoccupy madawati hadi ndugu za mtuhumiwa wanazuiliwa kuingia ndani kwenye kesi kubwa ambayo inaweza kupelekea mtu kunyongwa. Kwa tujikumbushe wakati wote kwamba hapa duniani tupo kwa muda, na unapopewa mamlaka wewe sio Mungu, wala huna umuhimu wowote kuliko mtu mwingine yoyote. Wala wewe sio kwamba wewe ni bora kuliko mimi Heche ambaye sio askari au sivai crown yako. Wala sio kwamba wewe una kichochote zaidi yangu. Umepewa tu wajibu kwa muda huo kusimamia affairs za nchi, na unakuja wewe na watapita. Na hata ukiangalia kwenye kuta hizo unazokaa wamepita tangu serikali ya kikoloni, na utapita. Tendea watu wengine haki, na sisi tutaidai bila kuogopa. Hata mkija na vitisho vya aina gani, tutaendelea kudai hii haki. Na ukikandamiza leo kwa sababu wewe una crown, mtoto wako hatapata hiyo crown, atakandamizwa kesho kutwa. Hili mlielewe vizuri. Kuna watu ambao ungewaambia kwamba utekaji unaumiza watu wangekushangaa, kwa sababu walifikiri ukiwa CCM una kinga dhidi ya utekaji. Wametekwa. Kotenda haki kila wakati. Na hatuombi, tunataka kuwakumbusha tu wajibu wenu. Acheni kuja kuonea watu wa Chadema. Wamebehave vizuri sana. Kwenye nchi nyingine unapokamata kiongozi mkubwa kama huyu, huko mtaani pasingekuwa panaeleweka. Lakini watu wetu wana behave katika mazingira ambao wanajua kabisa haki inakanyagwa, haki inaumizwa, lakini wameendelea kuwa resilient na wameendelea kuwapa heshima ambayo wakati mwingine hamstahili, kwa sababu mna behave kinyume cha utaratibu wa sheria. Unatakiwa kuheshimika kama unafuata sheria. Kama hufuati sheria, hupaswi hata kuheshimika. Na ndiyo defiance ambayo tutafanya. Na hata sheria mbovu, nimekuwa nasema tena na tena, zinapaswa kutokuheshimiwa, kwa sababu hata wazungu wa koloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Kama binadamu wasingezipinga, zilikuwa sheria zilitungwa. Ukikataa kununuliwa, umevunja sheria ya wakati huo ya wakoloni. Je, ilikuwa na haki? Haikuwa na haki, kwa sababu inataka uuzwe, ununuliwe kama ng'ombe. Wakina Martin Luther wangenyamaza watu weusi walipokuwa wanaambiwa sio binadamu. Ilikuwa sheria imetungwa. Je, ilikuwa just? Haikuwa just, haikuwa na haki. Kwa hiyo jambo lolote lisijifiche kwenye sheria, lisijifiche kwenye nini, kama halitendi haki tutalipinga. Asanteni sana.